Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Tunakwenda kuziangalia funguo nne za kufungua malango ya kiroho ndani mwa maombi. Wakati tunamalizia ama tunahitimisha somo letu la maombi ya kukataa hasara, tumefika kipengele sasa hiki ambacho Mungu anataka utumie funguo kukataa hasara kwa kufungua milango iliyofungwa kiroho na kiuchumi. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Maana yake Bwana analiongelea agano lile ambalo ameliweka kwa ajili ya watumishi wake. Kwa habari ya Israeli, agano liko ndani ya Ibrahimu, Isaka, linakuja kwa Israeli, lakini agano imara na thabiti Mungu aliliweka katika Yuda. Ndio maana unaona anatajwa Daudi. Ni miaka 700 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Isaya anatabiri habari za mtu atakayekuja aliyebeba funguo begani mwake, si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana ukisoma habari za kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inaeleza uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Yeye ataitwa mshauri wa ajabu, yeye ataitwa Mungu mwenye nguvu. Unarudi pale pale Isaya 22 anasema na funguo za nyumba na funguo za maisha ya wana wa Mungu nitaziweka begani mwake, naye atafungua, hapana atakayefunga, naye atafunga, hapana atakayefungua. Kwa ndani ya Yesu Kristo tunazo kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni kufungua, kanuni ya pili ni kufunga. Kwa yako mambo lazima uyafungue na yako mambo lazima uyafunge. Kwa yale ya kufunga, usipoyafunga yatakufunga wewe, na yale ya kufungua usipoyafungua yatakufunga wewe. Kwa lazima ujue wewe kama mtu wa Mungu, ili usipate hasara za kiroho, ili usipate hasara kwenye maisha yako, yako mambo yanakuhitaji usimame wewe uyafunge, ama usimame wewe uyafungue. Tumesoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwafunga. Kwa Herode kwa mamlaka yake ananyosha mkono kuwafunga, kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa hapa unaweza ukaona kifungo kinatumika, na kifungo hiki kinaitwa kifungo cha mabaya. Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, maana yake aliwakamata akawafunga. Leo katika ulimwengu wa roho wako baadhi ya watu wa Mungu. Kwa watu wa Mungu wengi, kwa kutokujua mamlaka yao, kwa wanajikuta kwamba wamo kwenye vifungo, wamo kwenye mazuio, na yale mazuio yanasababisha wao wanakuwa wanapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili usipate hasara, lazima utumie funguo sawa sawa. Kwa hapa tunaona Matendo ya Mitume 12. Biblia inasema Herode akawafunga baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana, akamkamata Petro akamtupa gerezani. Lakini hapa tunaona kanisa linachukua hatua. Tayari limepata hasara ya kufiwa na Yakobo. Yakobo tayari ameuawa. Kanisa kwa habari ya hasara limepata hasara ya mtumishi wa Mungu Yakobo kuuawa. Baada ya kupata hiyo hasara, tunaona wazi wazi wanaamua watumishi wa Mungu hawa sasa kwamba hasara ilikofika, enough is enough. Wanaamua kuingia kwenye maombi. Biblia inasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu. Linamuomba Mungu kutokea wapi? Kwenye historia iliyopita limeshuhudia habari ya mtu wa Mungu anauawa, wanazika. Wanasema sasa hatutaendelea kuzika. Na wewe kwenye ibada hii kataa kuendelea kuzika. Tumia ufunguo wa kufungua malango yanayosababisha mauti, yanayosababisha hasara kwenye familia yako. Hilo lango lifunge kwa jina la Yesu. Upige picha, kanisa la kwanza lilikuwa na hali gani? Wanaona watu wao wanaisha, na wao wapo kama watu wa Mungu. Ndio maana wanaamua sasa kuingia ndani mwa maombi ili wafungue yale yaliyowafunga. Biblia inasema kanisa likamwomba Bwana kwa juhudi kwa ajili yake. Lazima utumie ufunguo kufungua malango ya mbingu. Hii mbingu ina malango. Utumie ufunguo kufungua lango la mbinguni. Ukisoma Yohana 10 mstari wa 9, Biblia inasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yohana 10 mstari wa 9 ndivyo anavyosema. Kwa mahali hapa tunajifunza kwa habari ya mlango, mlango ambao inabidi ufunguliwe. Wana wa Mungu hawa wakaingia kwenye maombi, kwa sababu mlango wa viongozi wao, wa watumishi wao kuendelea kuishi ulikuwa umefungwa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, kanisa likaomba kufungua mlango. Petro kafungiwa ndani ya gereza. Kanisa linachukua hatua ya kuomba ili aliyoko gerezani apate kufunguliwa. Yakobo alipofungwa ndani ya gereza hakupata mtu wa kumwombea, matokeo yake akafa. Kwa maisha yako mtu wa Mungu yanapopitia msukasuko fulani au ukatupwa kwenye vifungo fulani, kama hakuna kuomba, maana yake kitakachotokea ni hasara, unakwenda kuharibikiwa. Hapa tunaliona kanisa linaomba, linamwambia Bwana Yesu, wewe ni mlango na gereza lina milango. Tunakuomba Bwana, wewe uliye mlango wa uzima, uende ndani ya gereza ufanyike mlango kumtoa Petro. Na leo naweza ukaomba huyu Yesu ambaye ni mlango akafanyika mlango kwa baba yako, kwa mama yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Unamwambia Bwana, fanyika mlango, maisha yangu yasiwe hasara, fanyika mlango nami nipate faida, kwa sababu wewe ni Mungu uliyenifundisha mimi nipate faida. Isaya 48:17. Kwa Petro alifungiwa ndani ya gereza. Kanisa lilipoomba, Bwana akapeleka mlango. Kwa hapa tunaona mlango unapelekwa gerezani. Huu mlango ulipelekwa na malaika. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Mlango unapelekwa.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya walinzi wawili, wamefunga minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Bwana asifiwe. Kwa tunaona Bwana anatuma mlango. Hawa malaika hawakwenda kuonyesha nuru, walipeleka mlango wa kumtoa Petro. Unapokuwa mtu wa Mungu, unapitia mambo magumu, unapitia mambo magumu yanayohatarisha faida yako ya kiroho, Mungu anakwenda kufanyika mlango kwako. Kitabu cha Zaburi 91:10 mpaka 12, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Maana yake kama kuna kuwepo na mabaya, Mungu anakuletea mlango, anasema nitakuagizia malaika mikononi mwao watakuchukua, watakutoa mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu. Unapoomba kwa habari ya ufunguo, mwambie Mungu, nifungulie mlango wa mbinguni. Hii milango ya kibinadamu inaweza ikakwama yote, lakini mlango wa mbinguni ambao kwa lugha ya kibiblia ni Yesu mwenyewe. Kwa Yesu anaweza kufanyika mlango utakapokubali awe mlango wako. Nilieleza naeleza, Mungu anaweza kukulinda hata ukiwa gerezani, na Bwana anaweza kukulinda ukiwa nje ya gereza. Chagua maisha yako yakae gerezani au yakae nje ya gereza. Kwa Petro alilindwa, askari wa kawaida waliwekwa kumdhibiti, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana alipeleka ulinzi wa kumlinda Petro. Kanisa lilipochukua hatua ya kuomba, Bwana akaupeleka mlango. Kwa tunaona Petro sasa alipouona mlango, malaika anamwambia Petro, sasa ni zamu yako ya kutoka, sasa ni zamu yako ya kuondoka, sasa ni zamu yako ya kuvuka, sasa ni zamu yako ya kutengeneza faida, sasa ni zamu yako ya kuondoka kwenye hasara. Sema amina kwa jina la Yesu. Malaika akamwambia sasa Petro, tunaondoka. Kwa Petro akaanza safari. Kumbuka Petro hakujiingiza ndani ya gereza, aliingizwa ndani ya gereza. Kwa kuna maeneo mengine utasukumizwa na adui, lakini ukiomba Bwana atakufata pale pale uliposukumizwa, atafanyika mlango kwako. Na jioni ya leo huko mlango utakao kuvusha usipate hasara kwenye ndoa yako, usipate hasara kwa watoto wako, usipate hasara kwenye elimu yako. Yesu awe mlango kwako. Omba, mwambie Baba, leo ninaufungua mlango, nami natoka kwenye hali ngumu, nami natoka kwenye mateso, nami natoka kwenye magonjwa. Hey, Yesu, fanyika mlango kwangu. Utauona mlango kwako ukifunguka. Biblia inaeleza Petro akaambiwa tuondoke, tuondoke, akaondoka. Mahali hapa sasa Petro ajiongozi, anaongozwa na Bwana. Na jioni ya leo hutajiongoza mama, hutajiongoza kijana, utaongozwa na Bwana. Bwana aongoze maisha yako, Bwana aongoze maisha yako, Bwana aongoze huduma yako, Bwana aongoze maisha yako, Bwana aongoze maisha yako. Narudia, Bwana aongoze maisha yako. Yeye afanyike mlango wa elimu, mlango wa utajiri, mlango wa heshima, mlango wa kuinuliwa kwako. Sema amina na ifanyike kwako namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufunguo wa pili ambao tunakwenda kuuomba ama kuutumia unaitwa funguo wa lango la uzima. Wa kwanza nimesema ni ufunguo wa lango la mbinguni. Ufunguo wa pili ni wa lango la uzima. Ili usiwe hasara, ili usipate hasara, lazima ufungue lango la uzima. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, naye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nami ninazo funguo. Bwana Yesu anatangaza baada ya kufufuka kwake kwamba yeye anazo funguo.
Ili maisha yako yasiwe hasara, unahitaji kuwa na funguo za uzima, funguo za lango la uzima. Katika Yesu Kristo tunapewa funguo za uzima zenye nguvu ya kubatilisha mafungo yote yasitufunge. Rudi Matendo 12. Biblia inasema mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa mahali hapa tunaona Herode anafungua lango, akaamua kuwaua watu wa Mungu. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 unamuona Stefano anauawa. Stefano shahidi wa Yesu Kristo akauawa. Ile michezo ikaendelea ya kuua watu wa Mungu, sasa imeingia kwa mitume hao. Biblia inaeleza Herode akanyosha mkono akamuua Yakobo, lango la mauti. Kwa Yesu Kristo msalabani, yeye anafanyika lango la uzima. Kwa mantiki hiyo, katika yeye wewe na mimi hatupasi kufa. Hosea 13:14. Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Kwa Yesu kwenye msalaba amebeba nguvu ya ukombozi dhidi ya kifo. Kwa wale ambao mnaharibu mimba, wale ambao mnakufa kufa, leo kataa kufa. Fungua uzima kwenye familia yako, fungua uzima kwa watoto wako, fungua uzima kwenye maisha yako, kwa sababu mauti imekamatwa. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Wapi? Kwenye msalaba. Kwa unapoenda kwenye msalaba, kumbuka kuna funguo msalabani. Jambo la kwanza, Yesu alitufungulia lango la mbinguni kupitia msalaba. Lakini jambo la pili, msalaba unafungua lango la uzima kwa wale ambao tuliandikiwa kufa, hatutakufa. Wale ambao tuliandikiwa kufa, narudia Kiswahili chepesi, hatutakufa kwa sababu wanataka wafe, kwa sababu Yesu Kristo anazo funguo, na hizo funguo ametupa sisi. Kwa jina lake tunabatilisha mauti kwa kuomba na kufungua lango la uzima. Shida ulionayo kutokuomba kufungua lango la uzima. Kwa mtu wa Mungu anaweza akawa na funguo, ni sawasawa na mtu mwenye funguo za nyumba akaamua kulala nje ya nyumba, ni maamuzi. Na uweza ukawa na funguo wa chumba kama kulala sebuleni, ni maamuzi, ni maamuzi yako. Kwa hapa ambacho nataka ujifunze, swala la uzima sio swala kupewa na mchungaji. Yesu Kristo ameshamaliza. Wewe usiyetaka kufa, fungua lango la uzima kwa watoto wako, fungua lango la uzima kwenye biashara yako, fungua lango la uzima kwenye maisha yako. Kitu ambacho kinatakiwa kufa hakitakufa, kwa sababu kaburi na mauti vimebadilishwa. Anasema Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. He mauti, ya wapi mapigo yako? He kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Anasema kujuta kutafichwa mbele ya macho yangu. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inasimama kwa ajili yetu mbele za Bwana kama sadaka ya ukombozi, kama sadaka ya ukombozi, sadaka inayonena mema. Hata kama kwenu kuna kalenda ya kufa mwezi fulani, hiyo kalenda ifute kwa kufungua lango la uzima kwa baba yako, lango la uzima kwa mama yako, lango la uzima kwako mwenyewe, lango la uzima kwa watoto wako. Kiambie kifo, ulifunguliwa lakini sasa ninakufunga. Ndio maana kanisa ilipoomba wakati Petro siku ule ule Herode anapanga naenda kumuua, Bwana akaenda kumfungua. Maana yake ni nini? Mungu aliingilia ratiba.
Wakati Herode anapanga ratiba, kesho asubuhi huyu ndugu anakwenda kuuawa, usiku ule ule, usiku ule ule. Naongea habari ya usiku ule ule, naongea habari ya usiku ule ule. Inawezekana na wewe walishapanga siku, nami nasema ndani ya usiku huo huo waliopanga mabaya, liko lango la uzima litafunguka kwako, liko lango la uzima litafunguka watoto wako, lipo lango la uzima litafungukia nyumba yako. Usiku ule ule Bwana akaingia mahali penye kifo akakiondoa kifo, mahali penye kifo akakiondoa kifo. Na jioni ya leo, hata kama wamepanga kwamba usiku wa leo unakwenda kuangamia, kwa maombi haya, baba mama, baba mama, hakirikaramasa, nasema bara masakaba raka shakaraba, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi. Nasema hautakufa bali utaishi. Wakati wanapanga kalenda, wakati wanaandaa majeneza, wakati wanaandaa makaburi, watashangaa yule wa kuzikwa yupo anaimba pambio, anasema Baba, nimekuona wewe. Weka makofi ya shangwe na vigeregere, mwambie Baba, sasa mimi ninatoka kwenye mauti ninaingia uzimani, kwa sababu mauti imekamatwa. Na asubuhi ya leo, hiyo mauti ya bibi yako, hiyo mauti ya babu zako, hiyo mauti ya ukoo wako utaiona tena kwenye nyumba yako, utaiona tena kwa watoto wako, utaiona tena kwa damu ya Yesu. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Naye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa Yesu huyu nayemkimbilia, yeye peke yake, yeye peke yake ndiye mwenye nguvu, asiyeshindwa na kifo, asiyezuiwa na kifo. Kwa mantiki hiyo hautakufa, kwa sababu uliyembeba hafi. Ufunguo wa tatu ambao unapatikana kwenye bega la Yesu, ambao unapatikana kwenye msalaba, ni ufunguo wa lango la uponyaji. Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, kumbe amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Twende Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Yesu Kristo msalabani, unapoamua kumwendea yeye, anakufungulia lango la mbinguni pale unapotubu dhambi zako na kuziacha. Kwa ufunguo wa kwanza ambao unautumia ili Bwana apate kufungulia mlango, lazima umwambie Mungu, nisamee makosa yangu yote. Kwa lango la mbinguni halifunguki kwa mtu mwovu. Biblia inasema Ezekieli 18 mstari wa 20, kwa habari ya dhambi, nasema roho itendayo dhambi ndiye itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, na wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Anasema no. Huyu mtu mwovu agaili, aache maovu yake, katika yale matendo ya haki mimi Mungu nitamuinua. Ndio maana hapa anasema akusamee maovu yako yote, lakini hapa anasema anakuponya magonjwa yako yote. Kuna watu ambao kwa sababu ya lango la magonjwa wamekuwa na hasara kwenye maisha yao.
Mtu wa kwanza aliyepata hasara kutokana na magonjwa anaitwa mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12. Unaweza ukapata hasara kwa kuwekewa magonjwa kwa watoto, ukawekewa magonjwa kwenye kilimo, ukawekewa magonjwa kwenye ufugaji wako. Leo kataa lango la magonjwa, ita lango la uponyaji liwe kwako na kwa familia yako. Marko 5:25. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, akapita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona ule msiba. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba kuna nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, na wewe wasema nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda lile neno. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34, magonjwa yanaleta hasara. Kwa huyu mama kwa miaka 12 yeye anateseka kwenye mwili wake. Watu wanaenda kwenye biashara, yeye ana msiba. Watu wanaenda kwenye kilimo, yeye ana msiba. Watu wana enjoy ndoa zao, yeye ana msiba. Ndipo alipoamua kukataa hasara kwa kwenda kuomba lango la uponyaji. Na leo wewe uliye na msiba, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Usiwe na msiba tena. Kwa wewe unapokumbatia ugonjwa, unasema ugonjwa wangu, shauri yako. Magonjwa uliyobebeshwa hayatoki kwa Mungu. Leo yakatae, mwambie Bwana, lango langu ni lango la uzima, ni lango la uponyaji. Sitakaa kwenye malango ya magonjwa. Kataa magonjwa, yatakukataa. Huyu mama alikuwa na mali, mali zikaisha. Huyu mama alikuwa na fedha, fedha zikaisha kwa ajili ya matibabu. Kuna watu wana kesi za namna hiyo. Kila wakati anakipata mshahara, kila wakati akipata fedha linaibuka la kuibuka. Lengo siwe na akiba, lengo sijenge, lengo sitimize malengo yako. Leo na yakemea magonjwa yasiwe ndani ya nyumba yako, yasiwe kwa watoto wako. Leo wewe mwenyewe omba lango la uponyaji na uwe mponyaji. Isaya anasema, na ufunguo nimeweka begani mwake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu. Kwa kupigwa kwake Yesu msalabani sisi tumepona. Kwa haki ya uponyaji ni haki yako. Haki ya uponyaji ni haki yako. Haki ya kuwa mzima ni haki yako. Dai haki, upewe haki. Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hasara unayoipata kutokana na magonjwa leo ikatae, fungua lango la uzima. Biblia inasema Matendo ya Mitume 12, malaika akamwambia Petro, jifunge mavazi yako, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Tatizo la watu wa Mungu ujuaji. Zaburi 32:8, Mungu anasema nitakufundisha njia, wewe njia unayo ya mwaka 47. Ukitaka Mungu akusaidie, kabidhi njia zako kwake. Petro anaambiwa vaa viatu, anavaa. Nifuata, anafuata. Lakini angekuwa mtu mwingine anagoma. Lango la kutoka kwenye magonjwa ni lazima wewe mwenyewe personally uombe uzima, uombe kupona, umwambie Mungu nataka nipone. Kutoka 23 mstari wa 25, Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naye anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa lazima ugonjwa uondolewe. Kwa unapoomba mwambie Bwana, leo nayaondoa magonjwa yasiwe katikati yangu. Leo naondoa magonjwa yasiwe kwa watoto wangu. Leo naondoa magonjwa yasiwe kwenye familia yangu. Leo naondoa magonjwa yasiwe kwenye uchumi wangu. Magonjwa yanaondolewa, hayakumbatiwi. Ukiyakumbatia magonjwa yatakumbatia. Ukiyaondoa magonjwa yataondoka. Kwa mahali hapa tunaona unapotaka uponyaji, yale magonjwa lazima uyaondoe. Ufunguo wa nne wa mwisho. Ufunguo wa nne, fungua lango la ushindi. Ni ufunguo wa kufungua lango la ushindi. Ili usipate hasara, lazima ufungue lango la ushindi kwa ajili yako kiroho na kwa ajili ya uchumi wako. Fungua lango la ushindi ili usipate hasara. Mahali ambapo wamekufungulia lango la hasara, wewe fungua lango la ushindi. Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7 hadi wa 11. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao atakufa. Sema amen. Biblia inasema kukawepo na vita. Kwa lango la ushindi halifunguliwi pasipo kupigana. Andika, lango la ushindi halifunguliwi pasipo kupigana vita. Huwezi kuitwa mshindi pasipo kushindana kwa harari ukashinda. Biblia inasema kukawepo na vita mbinguni. Kwa hapa tunaona katika ulimwengu wa roho vita. Vita ambayo inapiganwa kwa ajili ya watu wa Mungu kiroho. Kuna watu wanataka kushinda, hawataki kupigana. Ni ngumu. Lazima mtu wa Mungu upigane. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunafanya biashara katika mwili, tunahubiri katika mwili, tunafuga katika mwili, tunasomesha katika mwili, Biblia inasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa vita ya kwanza unaipigania kwenye mawazo yako. Kwa kuna watu wako hapa mawazo yao yamevurugwa. Unaporara unawaza nini? Unapotulia peke yako kwenye kichwa chako unawaza nini ili ushinde? Anasema kuna mawazo yanaibuka ndani mwa mtu yanapingana na elimu ya Mungu. Kwa uwanja wa kwanza wa vita upo kwenye mawazo yako. Mawazo ya mtu wa Mungu yakivurugwa, amevurugika. Kwa vita ya kiroho, vita ya kiroho kwanza inapiganwa kwenye mawazo. Bwana anapolileta neno linatengeneza wazo jipya. Adui anapokuja kwako naye analeta wazo jipya. Adam, Mwanzo sura ya 4. Shetani wakati anawatembelea kwenye bustani ya Eden alienda na wazo.
Wakati Hawa anaangalia ule mti aliyoambiwa, huu mti Mungu amekataa tusiule, akapata mawazo yanamwambia, kwani tukila itakuwaje? Anapata wazo la kula. Kwa pale mtu anaweza kuambia nyoka alivaa mwili, potelea mbali. Amevaa mwili hajavaa mwili, mimi sihitaji kukutana na nyoka. Mawazo yako wewe umeyaombea lini yapate kibali mbele za Bwana? Daudi anasema mawazo ya moyo wangu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Paulo anasema nashindana katika mambo mawili. Kuna wazo jema nataka nilitende, linakataa. Nitafanya nini na mwili huu wa mauti? Unaweza ukakaa hapa kwenye ibada, lakini mawazo yako yapo kwenye ibada. Unaweza ukawa na mawazo mengine kabisa. Unawaza biashara, unawaza unakokwenda baada ya ibada hii, mawazo yako yametawanyika. Leo shindana na huyo adui ili uitwe mshindi. Usiwaze huko, muwaze Bwana anarudi sasa. Ukiwaza Yesu anarudi, maana yake utakaa kiroho. Kwa anasema tunashindana na elimu ya kishetani inayojiinua katika elimu ya Mungu. La pili, tukiteka nyara fikra. Wazo linakuja linaleta fikra. Unataka kufunga, wazo linakuja, utapata vidonda vya tumbo. Kwa hapa Biblia inasema wazi wazi, pambana kuangusha kila fikira, ziteke nyara fikira zipate kumtii Yesu, fikira zako. Lakini leo ukimwambia mtu kushinda, anaanza kukemea mapepo. Viko nje vile. Utakemea mpaka utakemea vigoda. Lakini vita ya kwanza ambayo mtu wa Mungu anapigana imo ndani mwake. Waraka wa Yakobo anasema vita inatoka wapi? Vita vyako vyatoka wapi? Mapigano yako yaliyo katikati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Vita vyako dada, vita vyako kaka, vita vyako baba vinatoka wapi? Kwa mchawi, kwa mganga? No. Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Jibu anasema si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Kwa hapa unaona eneo lingine la uwanja wa vita ni kwenye viungo. Unaweza ukawa umeokoka lakini una tamaa, watamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hakuna kitu, hakuna kitu, kwa kuwa amuombi. Kwa hawa waliua maombi wakaanza kupambana kimwili mwili. Watu wengi mnafahamu vizuri, wakati Yesu anakamatwa pale kwenye bustani ya Getsemane au kwenye mlima wa Mizeituni, walikuwepo yeye na wanafunzi wake. Walipokuja wale askari wa makuhani, Yesu akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Biblia inasema kabla hawajajibu wakarudi wakaanguka, wakanyanyuka mara ya pili. Wale askari na mikuki yao, Yesu alipowauliza, ile sauti yenye mamlaka ikawapeleka chini. Waliponyanyuka hawakanyanyuka na mawazo mapya, walinyanyuka na lengo lile lile la kumkamata Yesu. Maana yake kiroho ilikuwa ni vita. Wakaanguka chini. Walipotoka chini, walitoka na wazo lile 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 walilokuja nalo. Maana yake si kila anayeanguka kwenye ibada anabadilika. Wakanyanyuka, akawauliza mara ya pili, nani mnayemtafuta? Wakaenda chini mara ya pili. Waliponyanyuka mara ya pili, wana wazo lile lile. Mara ya tatu akawaruhusu, akawaambia, ni mimi, nikamateni. Anasema hii ni saa ya shetani kutenda mambo yake, nikamateni. Wakamkamata, akatoa kibali. Anasema hii ni saa ya giza, nikamateni, waacheni hawa. Kumbe pale pale kwenye mlima Mizeituni, wakati Yesu anaomba, Injili ya Luka 22:39-42, anasema Bwana nitie nguvu, naingia vitani, naomba univishe silaha. Kisoma Biblia pale nasema wanafunzi wake walilala.
Wakati malaika wa Bwana anashuka, anakuja kumtia Yesu nguvu, wao wanakoroma. Yesu akatiwa nguvu, wao hakutiwa nguvu. Ibada ile ile, mlima ule ule, magoti yale yale, huyu katoka bure, huyu katoka na nguvu za Mungu. Wana mawazo kwenye mlima wa maombi kwamba Biblia inasema wakalala kwa sababu ya huzuni. Yesu anasema mimi nina huzuni kiasi cha kufa. Anaomba kupambana na lango la huzuni ili aende kwenye lango la furaha. Wao wengine wanahuzunika, wanalala. Kuna watu mmepata hasara kwa sababu ya kulala. Kuna watu mmepata hasara mlipohuzunishwa mkaacha ibada, mlipohuzunishwa mkaacha maombi, mlipohuzunishwa mkaacha utumishi. Biblia inasema katika huzuni wako kuna mlango wa furaha. Muite Bwana akutie nguvu, muite Bwana akutie nguvu. Nasema muite Bwana akutie nguvu, nasema muite Bwana akutie nguvu. Yesu akatiwa nguvu, Yesu akatiwa nguvu, anaubeba msalaba huku akiwa na furaha. Petro akasema hapana, mimi nimezoea kukata samaki akiwa majini. Akachomoa upanga akamkata askari mmoja sikio. Yesu akasema huu sio muda wa kutumia mapanga, tunatumia silaha za rohoni. Akachukua lile sikio akalirudisha. Ukiacha maombi ukaingia kwenye mipasho wafa. Kwamba utaniona wamekuvalia kanga, wewe unavaa bukuta, wafa. Silaha za vita vyetu si za mwili. Wakati wao wanakuja na mapanga, wakati wao wanakuja na mikuki, wewe njoo na jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara kwao wanaolikimbilia. Biblia inasema watakuwa salama. Umeliweka wapi jina la Bwana? Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, wanataja mikuki, wanataja farasi. Sisi jina la Bwana. Kwa ili ushinde lazima utumie silaha, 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 silaha. Anasema na huko kulikuwepo vita mbinguni, nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Baba, mama, unayo damu. Damu ya Yesu ni silaha. Wakati wengine wanamwaga damu za makafara, damu za mbuzi, damu za njiwa, wewe unaweka damu ya mwanakondoo kwenye malango yako. Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye milango yenu ya nyumba, kwenye madirisha yenu, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wako, nitakapoiona damu, yule malaika aharibuye hataingia huko. Kwa lazima Mkristo uliyeokoka uhakikishe kwenye lango lako, kwenye lango lako, liwe la biashara, liwe la kanisa, iwe ni nyumba yako, weka damu ya mwana kondoo inene mema kwa ajili yako, inene mema kwa ajili ya watoto wako, inene mema kwa ajili ya uchumi wako. Shikamanisha maisha yako ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ukijitenga na msalaba wafa. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Bali kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ili usipate hasara, fungua lango la ushindi. Inawezekana maisha yako watu walishayaandika kwamba ni hasara, ita damu. Hasara unaweza kuikataa kwa kuamua kuweka damu kwenye mlango. Wana wa Israeli miaka 400 walikuwa hasara, miaka 430. Hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na fedha, hawakuwa na chochote wanachomiliki zaidi ya kwamba ni watumwa. Lakini walipoweka damu kwenye mlango, ukawa ni mlango wa ushindi wa kiroho. Kilichofanyika ni nini? Unaenda mstari wa 29 kutoka 12 mpaka na 30. Biblia inasema usiku ule walipokwisha weka damu, wazaliwa wa kwanza wa Misri wakafa. Mzaliwa wa kwanza aliyewashikilia kwenye kiti cha enzi cha Farao naye akafa. Farao akajua kwa upande wa vita ameshindwa. Soma Biblia. Akanyanyuka mwenyewe kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza Farao ananyanyuka.
Siku zote Musa na Aruni walikuwa wanamfuata Farao, wanamwambia tuachie, anagoma, achia, anagoma, achia, anagoma. This time mambo yalibadilika. Nami natangaza ikifika saa ya kushinda kwako, hata wale ambao walikataa hawatafika kwako, watakuja wenyewe, kwa sababu ni saa yako ya kushinda, ni majira yako ya kushinda. Biblia inasema Farao akainuka, yeye na wazee wakamfuata Musa. Soma Biblia vizuri. Wanayanyuka, wanamfuata Musa. Anamwambia Musa, tumesha kufa jamani, tumesha kufa jamani, naomba muondoke, naomba muondoke. Chukua ng'ombe zenu, chukua watoto wenu, chukua dhahabu, chukua fedha. Biblia inasema wakawateka nyara wa Misri. Na jioni ya leo kuna watu walijifanya babu kubwa, leo watapiga magoti mbele yako. Walichukua faida yako, wataiachia katika ulimwengu wa roho, wataachia watoto wako, wataachia kazi yako, wataachia heshima yako, kwa sababu saa ya kupigiwa saruti imewadia. Wasiokukubali watakukubali, wasiokuelewa watakuelewa. Wakati wa kuinuliwa kwako, Farao lazima apige goti mbele ya Mungu wa miungu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Farao akanyanyuka, watu wakanyanyuka, wakasema chukueni dhahabu. Na jioni ya leo wateke nyara waliokuteka nyara, wateke nyara waliokuteka nyara, wateke nyara waliokuteka nyara. Nasema wateke nyara waliokuteka nyara. Tangaza ushindi kwa watoto wako, tangaza ushindi kwenye ndoa yako, tangaza ushindi kwa mme wako, tangaza ushindi kwa mke wako. Anza kutangaza ushindi, mwambie Baba, mimi sio mtu wa kushindwa, mimi sio mtu wa kushindwa. Kila mtu omba kwa dakika zako, mwambie Baba, rimba sairabo riandaraba sairabo rimba tairabo, mwambie Bwana Yesu, mimi sio mtu wa kushindwa, ni mtu wa kushinda. Walisema ushindwe, tangaza kushinda, tangaza kushinda. Wewe unayepata hasara, kimbia mahali hapa mbele, anza kutangaza, mwambie Baba, na ikataa hasara. Kimbia hapa mbele, kataa hasara, kataa hasara, utangaze faida, kataa hasara, tangaza faida. Mwambie Baba, ninaomba, naondoa hasara kwenye nyumba yangu, naondoa hasara kwa watoto wangu. Omba kwa dakika, rianda rabasarabo, rianda rabasarabo, tangaza ushindi, tangaza ushindi. Hii ni saa yako. Walipoomba Bwana akaingia ndani ya gereza, na yaona magereza yanafunguka sasa, naziona ndoa zinafunguka sasa, naiona kilimo kinafunguka sasa. Omba kama umeelewa. Petro akatolewa ndani ya gereza, na wewe unatoka na watoto wako, na wewe unatoka na familia yako. Ita mwenye nguvu raka kairamo. Omba mama, piga kelele usiache. Walisema wewe ni hasara, tunaikataa hasara kwa watoto wako, ikatae hasara kwenye ndoa yako. Inua mikono yako, omba kama hautaomba tena. Waramasaraba, wako watu wabaya, akina Herode wamesimama malangoni, wanataka uteseke. Kataa hayo mateso, kataa hiyo hasara, kataa hilo gereza. Walifunga biashara yako, walifunga ndoa yako, walifunga elimu yako, walifunga ustawi wako. Oramasaira, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Aliyelala karara, aliyelala karara, paza sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako. Ikatae hasara, ikatae hasara, ikatae hasara, ikatae hasara. Hautakuwa hasara. Omba kwa imani, kataa hasara. Rakasaraba, rakasaraba. Ulitembea na hasara, miguu ya hasara, biashara ya hasara. Inua mikono, omba kwa imani. Wewe ni faida, wewe ni faida. Tangaza sasa, kataa hasara, uwe faida, uwe faida kwenye biashara yako, uwe faida kwa watoto wako. Kila mtu aombe. Petro akaomba, na wewe omba. Watoe ndani ya gereza wale waliofungwa, itoe ndani ya gereza hiyo ndoa yako. Anza kutoa, watoe sasa. Unaomba mwenyewe, toa kilichofungwa. Warama kairabo, rambata karaba, indaraba kairabo, ondaraba kairabo, ondaraba kairabo. Umepewa nafasi ya kuomba, ya kuomba.
Ya kuomba. Kanisa likaomba, Petro akafunguliwa. Namuona Petro wako leo anakwenda kufunguliwa. Namuona Petro wako anatolewa gerezani. Naiona ndoa yako inatoka gerezani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa omba, rokotoka saira ondarabakairabo, piga sasa. Walikuwekea hasara kwenye malango yako, waliweka mapepo yakatae sasa, waliweka majini yakatae sasa, waliweka kansa ikatae sasa, waliweka magonjwa ili uwe hasara, yavue yote, yavue yote, yavue yote. Vua sasa, vua sasa, vua sasa. Ile minyororo ikakatika, ikakatika. Petro akatoka ndani ya gereza. Mwambie Bwana, leo ninatoka kiroho na kiuchumi, leo ninatoka kielimu na kiafya, leo ninatoka, ninatoka leo, sitakuwa hasara. We magonjwa, ondoka kwangu, yakatae magonjwa. Kila mtu omba, uinulie Bwana mikono, tupa hayo magonjwa. Hii ni ibada yako wewe, ikatae hasara kwa watoto wako, ikatae hasara kwenye familia yako, kataa hasara kwa damu ya Yesu. Ita rango, rango la ushindi, ita rango, rango la baraka, ita rango, rango la neema, ita rango. Inua mikono, omba mama, damu ya Yesu ipo kwenye malango, damu ya Yesu inapita kwako, damu ya Yesu inapenya kwako. Inua mikono, isiwe hasara. Walikunyang'anya fedha, uinulie Bwana mikono, waambie Bwana, nitakamata vinavyokamatika, nitamiliki vinavyomilikika, nitafuga vinavyofugika, nitatawala vinavyotawalika kwa jina la Yesu. Raka kairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Hiyo mauti haitakuwa kwako. Mauti yao walioifungulia ninaibatilisha kwako na kwa watoto, kwako na kwa watoto. Uinulie Bwana mikono. Hii ni saa yako, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa. Kataa, naliona gereza, unatoka, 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 unatoka. Hii ni ibada, inataka uombe mwenyewe, inataka uombe mwenyewe. Hii haina daktari, wewe ni daktari. Fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rakataka saida rindarabakairabo. Wako waliofungwa, wana wa mabwana, leo na kabidhi hawa, leo na wainua hawa, wamemwinulia Bwana, wainulie Bwana mikono. Yaliyokutesa utayaona tena. Gereza lao linaachilia sasa, waliozuia biashara, waliozuia kazi, leo wanakuachilia katika jina la Yesu. Sema ee Yesu, leo natoka kwenye magereza ya waganga na wachawi. Leo, leo wewe lango uliokuwa umefungwa, leo nakufungua kwa imani. Ninafungua heshima, baraka na ustawi. Inua mikono yako juu. Baba, mkono wako wenye nguvu uliomtoa Petro kwenye gereza, mtoe mtu huyu, mtoe mtu huyu, mtoe mtu huyu, mtoe mtu huyu. Ninakufungua kwa damu ya Yesu. Kila mahala ulikowekwa kinyume, Mungu aliye hai akutoe. Ni katika jina lenye nguvu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171, Na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.